Tumepata vijana 21 katika hesabu yao, ambako mmeshiriki mpango huu wa tangu tarehe 7 mwezi huu wa 4 mpaka leo tarehe 13. Kwa kweli kama kuna kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba ni moja ya mafanikio makubwa tunayoyaona Handeni ni kuwa na kundi kubwa sana la vijana wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii ambao umetokana na kozi hii ya Chuo cha Ustawi wa Jamii Dar es Salaam. Kwa hiyo hongereni sana, hongereni sana. Kwa hiyo mmeshiriki kozi hii, amesema afisa tarafa kwamba tuna uhitaji wa maafisa maendeleo na maafisa ustawi. Kwa hiyo wito wangu mimi kwenu ninyi, muangalie kila uhitaji ambao mnatakiwa kuufanya kwenye kijiji cha Msomera, lakini pia katika wilaya ya Handeni. Pale mnapoona kuna uhitaji ambao hauwazuii ninyi kutoka hapa mlipo kwenda kutoa huduma mahali kwingine, mchukue kama ni fursa ya kwenda kuongeza uwezo zaidi wenu ninyi.
Jina langu Abdallah Abdallah, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii Kijitonyama, Dar es Salaam. Tupo hapa katika kijiji cha Msomera, wataalamu wa ustawi wa jamii kwa kushirikiana na maafisa maendeleo ya jamii waliopo katika kijiji hiki cha Msomera. Tupo takriban mwezi mmoja kwa lengo la kutoa huduma mbalimbali za ustawi wa jamii ambazo zitaleta chachu ya maendeleo kwenye kijiji hiki cha Msomera. Sisi kama wataalamu wa ustawi wa jamii tupo hapa kwa kutoa huduma hizo na tutapatikana katika sehemu mbalimbali ikiwemo shule ya msingi ya Msomera, shule ya sekondari Msomera, kituo cha afya na zahanati ya Msomera. Vile vile pia tutakuwa tukitoa elimu jumuishi kwa makundi mbalimbali na jamii ya watu wa Msomera ili kutambua haki za watoto, namna bora ya malezi na vile vile kujua makundi mbalimbali ambayo yapo katika hatari ya kuathiri ukuaji wa mtoto katika jamii.
Naitwa Dr. Zainab Rashidi kutoka Chuo cha Ustawi wa Jamii, mhadhiri na mtaalamu wa saikolojia. Tuko hapa Msomera kwa muda wa mwezi mmoja tukitoa mafunzo kwa maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Mafunzo haya tumeyatoa kwa ushirikiano wa ofisi ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya ya Handeni pamoja na uongozi wa kijiji cha Msomera kwa lengo kubwa la kuwasaidia na kuwafanikisha maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii kuweza kutoa huduma katika kijiji hiki cha Msomera. Maafisa hao wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii kwa sasa wako tayari kuanza kufanya kazi baada ya kuwa wamepewa elimu sahihi ya namna ya kuzijua mila na desturi za wakazi wa kijiji cha Msomera ambao asilimia kubwa ni Wamasai, lakini pia wamepata mafunzo kuhusiana na namna ya ukuaji wa mtoto, namna ya kudili na changamoto mbalimbali za watoto na lishe na chakula cha mtoto kwa lengo la kuimarisha jamii na ukuaji mzima wa wananchi wa kijiji hiki cha Msomera.
Kwa kweli tunashukuru sana chuo chetu, tunashukuru wizara, lakini pia wataalamu hawa ambayo tumepewa ambaye tayari wameshachukua takriban mwezi mzima na bado sasa kwa siku ya leo wanapata nafasi wa kwenda kwenye jamii kutoa elimu ndani ya miezi 5, na kwa kweli wamefundishwa, wameshiriki mambo, wamepata elimu kuhusu jamii zetu, lakini pia tunategemea kwa sababu wamepata elimu ya kutosha, wataendelea kuboresha maisha ya wanakijiji, wana Msomera kwa maslahi na ustawi wa jamii yetu, kwa sababu tunategemea mabadiliko ambayo watafanya, kwa sababu wamepata elimu, wameelimishwa kweli. Nimeshiriki hiyo semina, nimeona wameelimishwa jinsi ya jamii wanavyoishi, hasa lishe, mambo mengi wamepata. Kwa hiyo sisi tunategemea mabadiliko makubwa tutapata kupitia wataalamu hao.